Udai mziki. Ili isipokuwa kwenye sanaa yangu ya ngonjera au mashairi nyinyi mnavyoita. Hii kweli imenipeleka mataifa tofauti tofauti na nimeshaenda kushindana ya hivyo nchi mbili au tatu za nje tofauti na Tanzania.
Mimi na watu wa kizazi cha 2000 tunatamani kufahamu, labda na mtu ambaye labda yuko kwenye kizazi cha 90 cha ngapi akupata nafasi ya kukufahamu. Tunatamani kujua vingi kutoka kwako. Ni msanii wa wimbo wa nyimbo za kama ulivyosema
Mimi nafanya fasihi.
fasihi.
Tungo zangu mimi natunga fasihi.
Okay, fasihi. Yani kama ambavyo namfahamu labda tuseme Diamond, Bongo Flava, kapita hapa na hapa na hapa. Tunatamani kufahamu hizi harakati zako za muziki zote.
Mimi harakati zangu za mziki zilianza mwaka 2011. Baada ya kurudi kushindana kimataifa, nilipata nafasi ya tatu kule nchini Ufaransa, visiwa vya Reunion Island. Kwa hiyo kule mimi ndo nilipata nafasi ya tatu katika nchi 15. Hii ilikuwa 2010. 2011 nikaandika wimbo wangu wa kwanza unaitwa Cheo ni Zamana. Naona? Kuna baadhi ya maneno fulani nakumbuka, nasema cheo zamana nzito yahitaji ithibati, uongozi pia wito yabidi mujidhatiti, msiweke mbele pato na kujivunia suti na chukia tena haswa kutofanya magarasa. Umeona? Watu wananufaika katika hili taifa, wengine nguo vilaka tuonekana marofa, muda utakapofika wanajinadi kwa sifa, nasema tekelezeni ahadi za wananchi. Hiyo baadhi ya sehemu tu, hiyo hapo kwenye cheo.
Tulia hapo hapo. Unaozungumziaje uongozi wa sasa hivi?
Ngoja kwanza, hatujamaliza.
Tuanze.
Wewe umeniambia nimekugusia, wewe nimekugusia tu wimbo wa cheo.
Mimi nimedokoa kwenye kuna kitu nimepata.
Wewe umedokoa. Ngoja Catherine.
Okay.
Sikiza nikwambie. Hiyo huo tunaenda kwenye tungo zangu. Alafu huko tutakwenda kama muda utoshi.
Ngoja nikuache ujimwemwae. Hata mpaka jioni hakuna shida.
Kama muda utoshi mtanialika siku nyingine tutakuja, sawa?
Leo leo.
Hiyo tungo yangu inaitwa Cheo. Baada ya Cheo nikaandika wimbo mmoja unaitwa Mila. Mila na zetu tamaduni zinasikitisha. Twaenda wapi jamani Afrika yeya? Maadili yanapotea wakubwa kwa wadogo. Wapi tunaelekea haya? Hapo nikasema sawa sawa. Wana kwetu, asanteni sana kwa kuningoja njia panda. Ila machozi yanitiririka ni unacho siamini. Na ililia Afrika yatumbukia shimoni. Tamaduni zetu zinatekwa na mataifa ya kigeni. Wenzetu wa magharibi wanatufunga mikwiji. Na nena kwa kutulia kijana wa kizamani. Umbea sikuzoea ila nawakumbusheni, japo sura yangu mbaya na nyani haifanani. Siwafichi nawaambia kuiga mambo acheni. Mila pia tamaduni za Kiafrika zapotea. Suruali makalioni ndipo mnapovalia, masikioni hereni vidume mwajitogea, na nena bila kusita. Huu si utamaduni wetu hasa sisi wa Afrika. Sasa hayo yote 8 la 9 linaanguka. Mfuga ndevu kidume nywele zake amesuka, mkorogo wa 800 usoni amejipaka, akipapaswa mgongoni kivipi arushe ngumi. Natoka kwa wavulana na kwenda kwa wasichana. Nasema ana kwa ana, sipendi kuficha tena. Hapa tuelekezana tu, tupate taifa jema. Wazazi, baba na mama, Machenje mnanisoma. Nikikumbuka zamani mila zetu zilipotamba, vyakula vya kitamaduni vitamu vya kujilamba, babu akiwa barazani, bibi ndani anakaanga. Nauliza, kati yenu mshawahi kula bumunda? Mimi sidhani. Kati yenu mangaka anayejua hayupo. Siasa na msoropa tokomile likiwepo, mzaramu anaruka vanga isikiapo. Sio hizo ngoma zenu eti mwaziita disco. Hizo bado ziko nyingi nyingi, tutaongea sana, cha tuondoke. Sasa hiyo hapo mila. Nilipotoka mila nikapiga Kajenge. Ya, Kajenge kwa mumeo. Hii nilimshirikisha ndugu yangu sindano ndogo.
Hiyo mimi nimeisikia hiyo.
Kajenge kwa mumeo umesikia? Ehe. Ile hata wakati nakwenda naonana na rafiki yangu 20 power 20% bwana, kuna tungo yangu nimeiandika inaitwa Kajenge kwa mumeo. Mwenyewe alijiuliza, mba Machenje, yani wewe kwa akili zako kabisa unatunga yani wazo la wimbo unasema Kajenge kwa mumeo, unafikiri kweli itabamba hii? Nikamwambia 20 hii inabamba. Kivipi? Nikamwambia ehe. Nimetafiti, kwa utafiti wangu nimegundua vijana wengi wa Kitanzania kukiwa kwao kidogo kuna maisha ya nafuu. Maisha nafuu, si ndio? Ugali pale unakula pale, kuna ugali, kuna kachumbari, kuna dagaa pale kidogo, kuna mchicha. Huyo binti bwana akipata mume au tunasema mwenzi wake ambao mtarajiwa wake kwa ajili ya kutengeneza maisha ya ndoa, huyo binti huyo asilale njaa. Akilala njaa tu, babu mimi kwetu sijaua mimi. Kwani nimekuta kwetu siri? Sasa mimi kama mzazi namuonya binti yangu, namwambia kajenge kwa mumeo. Kaambia kwa hiyo, nikamwambia kwa hiyo akataka kuyajua yale maneno yake. Nikamwambia, unaona kama unataka ndoa usiharibu. Kila akirudi mwambie karibu.
Kama matatizo sema naye taratibu, na kusihi usimpe majaribu. Kajenge, kajenge kwa mumeo, kajenge, kajenge na mwenzio, nenda. Ndio nikasema sawa sawa. Nakamata kitunga changu na maua ya mtama, natambikia makungu, mwana uende salama. Kwa kudra zake Mungu ndoa idumu daima. Chonde mizimu ya kwetu mumtazame mwanetu. Kufunda si yangu kazi, ni ya kungu inanyekanga. Mimi ni wako mzazi, mwanangu ninakujenga. Usiende kumwaga lazi mbilini ukaenda pinda. Kamata msemo huo ukajenge kwa mumeo. Rasilimali tulizo nazo za kwangu na mama yako, kwako isiwe kigezo mbilini kufanya vituko. Ukiufanya uozo utarudi huko huko, ukaishi kwa heshima, mupate watoto wema. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya kwenye Kajenge kwa Mumeo, yako mengi.
Ilikuwa 2020,
No, hiyo 2012. 12, sasa tunaongea 2025.
2012.
Hiyo Kajenge kwa Mumeo tunatunga tungo ambazo zinaishi. Yani hata mjukuu wangu atasema babu yangu aliandika wimbo unaitwa Kajenge kwa Mumeo. Lakini wengine watasema babu yangu mimi aliandika wimbo kumbatia mtoto wa shangazi.
Unatamani siku ambayo haupo duniani watu wakukumbuke kwa kipi?
Mimi napenda nikiwa siku sipo duniani watu wanikumbuke kwa tungo nzuri, tungo ambazo zitakazoweza kuishi jana, yani jana, leo na kesho. Ndio napenda mimi yani nikumbuke kwa namna hiyo, kwa sababu kuna watu wameandika wimbo tabia njema ni silaha, ukipendwa naona heshima kijana, naona tanguliza kwanza mbele utapendwa popote yoyo. Naona sasa yule unajua waneni huwa hawaongopi. Hawaongopi kwamba kila wanachokiongea waneni kipo na kitakuwepo, na yani kili kiwepo kipo na kitakuwepo. Sasa mimi napenda tungo za namna ile, lakini unatunga tungo leo eti kisa tu upate kibunda, afu mwisho wa siku mimi siko tayari kupotosha jamii eti kisa mimi nipate hela. Hapana. Hapana, kwangu mimi haiwezekani. Tunga kitu ambacho kitafundisha, kitajenga, kitalinda. Yani kinafundisha, kinajenga, kinalinda maadili na kinaishi.
Kajenge kwa Mumeo, ulikuwa unazungumza na binti. Sasa hivi bwana, mabinti ni changamoto.
Ndio.
Unakubali kwamba pengine ni sababu ya vijana wengi kutokutaka kuoa mapema?
Sijakuelewa, rudia swali.
Umezungumza na mabinti kwenye Kajenge na Mumeo, tabia za mabinti, na ukatolea mfano kwamba kwao labda ugali mboga 7, wali mboga 3 na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ya.
Akienda kwa mume, mume kakwama kidogo, hawezi kumpa vile ambavyo alikuwa anapata kwao, au pengine walivyoanza wakiwa wanaanza maisha. Pengine tabia za mabinti ni sababu ya vijana kuchelewa kuoa, unadhani hilo?
Hiyo pia inachangia
Au ndoa nyingi kuvunjika?
ndoa nyingi kuvunjika bwana, sio tabia za mabinti, ni maadili tu. Yani taifa lenyewe sasa hivi maadili yani yamewaponyoka. Umenielewa? Wengi maadili yamewaponyoka. Unajua ndio kama nilivyokuambia, ndio maana mtu kwanza anahisi kabisa, niolewe umri huu mimi saa hizi. Mwenzangu unaona, mwingine anaweza akaolewa akiwa labda na miaka 20, 22. Lakini wakati ule kama hajayapitia yale majambo, ikitokea siku moja ya kiyama tu labda kafika saluni, kakuta wenzie wanaelezana habari mbalimbali za kuhusu mambo ya nje huko, anasema bwana, akitoka tu siku moja anaona, kumbe mimi huku yani nimejichelewesha, ningejua hata huku nisingeingia.
Mimi nachelewa.
Kwa hiyo hivyo vitu ndivyo ni maadili kiufupi. Ni maadili tu, wala sio nani, wala sio hivyo ambavyo tunavyosema. Maadili yameponyoka kwenye taifa hili. Japo tunapigia kelele maadili maadili, lakini tunazungumzia mdomoni, hatuko sahihi au hatuko tayari kwa ajili ya kulinda maadili.
Kuna kitu pengine kinaweza kikafanyika kurekebisha hili ama tumechelewa tayari?
Hapa mimi nasema tumechelewa. Tumechelewa kwa sababu sasa hivi tumeshaingia karne ya 21, utandawazi ushashika. Kwa mfano ninapozungumzia kwenye maadili, mtu anaweza akafanya kazi yake leo. Si hapa anafanya ile kazi, hapo awali ilikuwa kazi unakirekodi kwanza, unapeleka BASATA wanakagua mashairi kabla hujaingia kwenda kurekodi. Wanayapitia, wakishakwambia tayari, wakishaona tayari kuna tofauti yote, unaambia hapa badilisha, hapa badilisha, hapa karekebisha, alafu lete.
Karekebishe.
Umeelewa? Sasa hivi sasa mtu, yani wimbo unatungwa hapo hapo studio, mashairi mtu anatunga hapo hapo, akimaliza tayari kashaweka kwenye mitandao ya kijamii kaimwaga, mpaka wale wanakuja kushtuka sasa, hey, mbona kuna kitu hiki tayari watu imekushawafikia.
Kesho asubuhi
Hata ukiifungia utaifungia ile tu, lakini zile zilizokuwa tayari watu zimewafikia zinaendelea kusambaa. Kwa hiyo ndio maana nasema tumechelewa. Tumechelewa.
hakuna namna tena hapo.
Hapa
Kila mtu aongee na mwanae.
hapa baba sema na mwanao mambo yaende vizuri tu.
Akigoma basi.
Kigoma ndio hivyo, ishakula ngoma tena, tunasema kama gari ishaangukia kwa bosi hiyo.
Ushairi ambao umeimba mara ya kwanza ulikuwa unaenda kwenye siasa. Nikakuuliza swali ukaniambia muda bado tunao. Kama muda hatuna, basi tutafute siku nyingine. Unauzungumziaje uongozi wa awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan?
Uongozi wake kiukweli mi naona uko vizuri, kwa sababu naona kila mtu yani anaishi kwenye uwanda wake na kila mtu anakula sehemu yake. Umenielewa? Kwa mfano nikizungumzia wasanii tunawaona, wasanii tunawaona wanaokwenda Dodoma wanakwenda, wanaokwenda Kizimkazi wamekwenda, sawa, na wengine wengi wanakwenda. Kwa hiyo kila mmoja anakula kwenye uwanda wake, lakini ndio hivyo tunasema kila nabii na zama zake. Kwa hiyo zama hizi naona kwa wasanii, mliopata nafasi, heshima kwenu wazee.
Wewe hukupata nafasi, hukupata mwaliko?
Mwaliko sijapata, nisiwe muongo jamani, Manjenje kwenye Kizimkazi Festival sijapata nafasi, lakini pia sijapata nafasi Dodoma mkutano mkuu maalum pia sijapata nafasi, lakini si kana kwamba sijafanya kazi.
Mmemsahau.
Nimefanya kazi moja nzuri tu. Nzuri kama hao walivyoandika, na mimi nimeandika ya kwangu nzuri. Kwa ndio nimeandika kazi iendelee. Nayo naona haipo.
Ukiwa unasifia uongozi.
Sasa tena wewe unataka kuishi na kuwa kwaje?
Utaenda Dodoma kweli wewe ukiponda?
Wewe ukitaka kuishi mwanangu, ishi na mwenye nyumba vizuri. Unaona bwana? Kwa hiyo iko hivyo, nimeandika wimbo unaitwa Kazi Iendelee, ambao huo sasa hivi nimeweka tu katika mitandao kwa upande wa sauti, lakini kuanzia kesho, leo tarehe 10 na mimi 12 mpaka 14 itakuwa tayari nimeshaipandisha video ya hiyo Kazi Iendelee. Na yenyewe pia nimezungumzia uongozi namna ulivyo wa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimezungumzia namna ya wawekezaji wanavyoingia, sawa. Pia nimezungumzia katika swala zima la elimu, nimegusa pia katika miundombinu kwamba nchi inazidi kukua, watalii wanaingia, iko hivyo. Yenyewe inaitwa nao, ninazungumzia kwamba baadhi ya maneno yake nasema na wasalimu cheichei, salamu ya Zanzibari, maneno siyakosei, naomba muwe tayari. Naona nasema nimepata faraja kujumuika pamoja. Nikasema sitomtaja Tausi, ndege mwenye sifa zake. Ninaipaza sauti kwa Mama Samia ifike, kusema kando sitaki, nampa kongole zake, mazuri anayoyafanya twasema asante sana. Japo pengo ni msiba wa mdomo na mswaki, umeibeba mikoba kilio akisikiki, umeshamiri mahaba kando umeweka chuki, kwa mujibu wa katiba pengo umeshaliziba. Hizi mbio za vijiti umeagana na nyonga, miradi ya kimkakati hakuna inayoyumba. Mama umekaza buti, nchi mbele inasonga. Mama.